Makala ya Tanzania The Royal Tour imezidi kuvuta watu wengi maarufu duniani baada ya uzinduzi wake mwingine katika ukumbi wa kampuni ya Promoters Picture jijini Los Angeles kuvutia wacheza filamu kadhaa wa Hollywood. Mtandao mbalimbali ya Marekani imeonyesha picha za wasanii hao wa filamu kabla, wakati na baada ya kuona filamu hiyo inayotangaza vivutio vya utalii na fursa za uwekezaji nchini Tanzania. Ni jioni ya aina yake kuwa na Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu kwenye uzinduzi wa Tanzania The Royal Tour, ameandika Amanda Begley, mkurugenzi wa kituo cha ubunifu, mabadiliko na uboreshaji CITI katika akaunti yake ya Twitter juu ya picha inayomuonesha Rais Samia Suluhu Hassan na Peter Gabriel na nyingine wakiwa na Edward James Bay Jr. ambaye ni mwigizaji wa Marekani. Wakati huo huo, shule moja nchini Japani imepelekewa bili ya maji ya dola 27,000 za Kimarekani sawa na shilingi milioni 62.7 za Kitanzania baada ya mwalimu anayehusika na bwawa la kuogelea kuacha bomba wazi kwa miezi kadhaa akitegemea kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Mwalimu huyo ambaye bado hajatajwa jina alizani kuwa maji tiririka mfululizo kuingia kwenye bwawa kungefanya sehemu hiyo isiwe na maambukizi ya virusi vya korona, kuamua kuacha bomba hilo likitoka maji kuanzia mwezi Juni hadi mwezi Septemba. Na tukielekea nchini Zambia, mwanafunzi mmoja kutokea nchini Zambia anafahamika kwa jina la Tionge Ziba mwenye umri wa miaka 21 amekamatwa nchini Urusi kwa kosa la kucheza huku akikatika na kufanya utani mbele ya eneo la kumbukumbu ya vita kuu ya pili ya dunia. Mwanafunzi huyo ameomba msamaha na kusema kuwa hakunuia kutenda kosa. Video inamuonesha akiomba radhi imetumwa mitandaoni na ofisi ya upelelezi ya mkoa. Tionge ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika chuo kikuu cha Rutgers ameachiwa kwa dhamana, lakini kesi yake imeshafikishwa na kwa mwendesha mashtaka wa mji huo. Kupitia mtandao wa Instagram, mwanafunzi huyo aliposti video hiyo huku akiambatanisha na maelezo mafupi na tetema kwa waliokufa, hakika usiku wa leo wanalala vizuri. Nyaraka za mahakama zilizofikishwa kwenye ubalozi wa Zambia jijini Moscow zimeandika kuwa maneno hayo yanakera na ni yenye kufanya utani kuhusu unazi ambayo ni aina ya utaftishi. Vyanzo kutoka nchini Urusi vimesema kuwa hukumu ya kosa hilo inaweza kuwa faini ya dola za Kimarekani takriban 34,000 au kifungo cha miaka 3 jela. Tukirudi nchini Tanzania, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo amezungumzia zoezi linaloendelea la kuwapanga madereva wa bajaji na mabodaboda mkoani Dar es Salaam na kusema madereva hao hawawezi kuondolewa katikati ya jiji. Chongolo ameyasema hayo katika kikao cha halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Ilala, ambapo amesema madereva hao ni watu muhimu na hawawezi kunyanyaswa kwa sababu wanajitafutia riziki halali, ambapo amewasihi watu waache kutoa taarifa za kupotosha umma kuwa wanaondoshwa mjini. Kinachofanyika sio kuwazuia bodaboda na bajaji wasiingie mjini, bali ni kuwaratibu ili kuwawekea vituo rasmi vitakavyoweza kuwatambulisha watu wanaohitaji kutumia usafiri huo. Chongolo amesema madereva wa bajaji baadhi yao ni watu wenye ulemavu ambao ni kundi maalum linalopata mikopo inayotolewa na halmashauri 10%, hivyo lazima waheshimiwa kwa kuwawekea eneo maalum kwa ajili yao ili wasigombanie abiria na watu wengine wasiokuwa na ulemavu. Na kule mkoani Arusha, hali ya taharuki imetokea katika eneo la Mnazi Mmoja katika jiji la Arusha baada ya mteja aliyekuwa akiegesha gari nje ya benki kudaiwa kufyatuliwa risasi 4 kwenye gari alilokuwa nalo na askari aliyekuwa akilinda benki hiyo. RPC wa Arusha Justin Masejo Amesema anafuatilia tukio hili ili aweze kutoa ufafanuzi zaidi. Tukio hilo limetokea dakika kama 20 zilizopita muda huu na hakuna mtu aliyejeruhiwa, na kamanda wa polisi mkoa wa Arusha amesema atalitolea ufafanuzi baada ya kupata uhakika wa nini hasa kilichotokea. Na tukikimbia kidogo tena nchini Marekani, tunakutana na huyu mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Danya Sloboda. Ni bibi harusi ambaye yeye na mhudumu wake Joycelyn Brian wamekamatwa na polisi huko nchini Marekani katika jimbo la Florida nchini Marekani baada ya kubainika ni kweli waliongeza bangi kwenye chakula ambacho kilitolewa kwa wageni wa harusi yake. Moja ya wageni walioalikwa katika harusi hiyo alitoa ushahidi kuwa kusema, nilianza kuhisi tofauti baada ya kula, nilijisikia kama mlevi hivi. Nilipomuuliza bibi harusi kama waliongeza bangi akajibu ndiyo na akasisimka. Siku ya tukio hilo ilibidi maofisa wa polisi waitwe kwenye sherehe ya harusi hiyo na kusaidia wageni ambao walisema walihisi kama walikuwa wamepewa dawa za kulevya na baadhi kupoteza fahamu. Baada ya vipimo vya vyakula na vinywaji vya sherehe hiyo viligundulika kuwa na chembechembe za bangi. Bibi harusi huyo pamoja na mhudumu wake wanakabiliwa na mashtaka ya kufanya maamuzi ya kizembe na kulisha watu bangi bila ridhaa yao. Huko Florida inasemekana bangi ni halali kama ikitumika kimatibabu, lakini si kwa matumizi ya dawa hiyo kwa burudani, tofauti na katika baadhi ya majimbo ya Marekani. Na tukimalizia katika michezo na burudani, shughuli imemalizika katika dimba la Emirates. Washika mtutu wanaondoka na alama tatu muhimu mbele ya mashetani wekundu kwa ushindi wa 3-1. Arsenal amefikisha alama 60 na kukwea mpaka nafasi ya 4, alama 6 nyuma ya Manchester United. Kipigo kingine kizito kwa mashetani wekundu hao Manchester United. Arsenal wamepiga mabao matatu, Man United bao moja. Basi na tukiwa hapa hapo katika michezo na burudani, mpenzi mtazamaji, huyu striker mlinzi wa West Ham anafahamika kwa jina la Kurt Zouma na kaka yake Yohan watafikishwa katika mahakama ya Bargles nchini Uingereza Mei 24 baada ya kushtakiwa chini ya sheria ya ustawi wa wanyama kwa kosa la kumpiga paka. Kwenye video iliyosambaa katika mitandao ya kijamii mwezi Februari, mchezaji huyo alionekana akimpiga vibaya paka. Klabu ya West Ham ilimlipisha faini ya mshahara wake wa wiki mbili kwa makosa hayo, lakini hawakutaka kumsimamisha mlinzi huyo hata baada ya watu wengi kulani kitendo hicho. Wakati huo huo, mpenzi mtazamaji, baada ya hawa mashetani wekundu Manchester United kupigwa bao tatu, basi mchezaji wao mkongwe huyo wa Manchester United Cristiano Ronaldo leo amefunga bao lake la 100 katika ligi ya England. Bao hilo alilofunga katika mechi dhidi ya Arsenal linamfanya Ronaldo kuwa mchezaji wa 33 kati ya wachezaji tofauti kwa ujumla kufikisha idadi hiyo ya magoli katika ligi hii ya England. Kwa upande wa klabu ya Manchester United, Ronaldo anakuwa mchezaji wa 4 kufunga magoli 100 katika ligi hiyo. Wengine ni Wayne Rooney, Ryan Giggs na Paul Scholes. Je, unaweza kuwataja wachezaji wengine waliowahi kufikisha magoli 100 katika ligi ya England? Tuachie komenti yako hapa na usiache kusubscribe kwa kuendelea kupata habari zaidi.